Mahakamani hii leo wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga. Kesi hiyo ilikosa kung'oa nanga jinsi ilivyoratibiwa baada ya upande wa utetezi kupunga ama kupinga uwepo wa polisi kwa wingi mahakamani. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine, wakili wa Maina Njenga Ndegwa Njiru amekosoa pakubwa hatua ya polisi waliojihami kufunga barabara zote zilizoelekea mahakamani, huku upande wa mshtakiwa ukitishia kuandaa maandamano iwapo jamaa zao hawataruhusiwa kuhudhuria vikao hivyo.
Kwa siku ya pili Jumanne tarehe 21, aliyekuwa kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga pamoja na washtakiwa wenza 11 walifikishwa mahakamani kwa makosa wanayodaiwa kutekeleza katika kaunti ndogo ya Bahati, kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, baada ya dakika 30 za kesi hiyo kuanza, kulikuwa na kutoelewana kati ya upande wa mashtaka na timu ya mawakili wa Njenga wakiongozwa na wakili Ndegwa Njiru ambao waliwasilisha ombi la kutaka kufunguliwa kwa lango na kuruhusu ndani wananchi waliokuwa wamefungiwa nje pamoja na madai mengine na kusababisha kuahirishwa kwa kesi kwa muda mfupi.
The first request, Your Honor, is that you order the opening of the gates to the members of the public. Number two, that, Your Honor, you allow us to stage a protest under Article 3 of the Constitution.
Kesi hiyo ilirejelewa tena dakika chache baadaye, lakini haikuchukua muda kabla ya kuahirishwa tena baada ya wakili Ndegwa Njiru kulalama kwamba baadhi ya washtakiwa hawakurejea kwa madai kuwa wamezuiliwa na polisi.
We don't have clients. The clients have been blocked. The only client who is here is Maina Njenga because at least he is known. The other 11 hata hatujui wako wapi, wameambiwa na polisi wasipite zile gari za polisi.
Hakimu katika uamuzi wake alibainisha kuwa hakuna jambo la kipekee katika kesi hiyo na kuagiza kwamba kesi hiyo itaendelezwa katika uwanja wa umma ambapo wananchi watafuata utaratibu wake.
Regrettably, I find nothing unusual about this case. It has been unnecessarily hyped. The matter shall proceed in a public manner and members of the public shall be permitted to follow the trial.
Kutakuwa na nafasi ya ziada ya runinga kuwezekwa kwa ajili ya umma kufuata taratibu za kesi.
This court's administrator shall make available an extra space within the court's compound where she shall cause to be mounted a screen.
Itakuwa ni jukumu la polisi kuhakikisha kuna utulivu ndani ya mahakama na pia polisi watahakikisha kuwa wanaoingia mahakamani hawapati wakati mgumu, pamoja na polisi kuhakikisha kuwa hakuna mshtakiwa atakayezuiliwa kufika mahakamani. Aidha, hakimu aliahirisha kesi hiyo hadi hapo kesho Jumatano asubuhi kwa ajili ya kusikilizwa tena, huku mashahidi wakitarajiwa kufikishwa mahakamani.
This matter is adjourned to tomorrow at 9 a.m. where we shall proceed with the hearing.
Njenga na washtakiwa wengine 11 wanakabiliwa na kesi ya kuwa wanachama wa kundi haramu, kuhudhuria mkutano haramu, kumiliki silaha kinyume cha sheria na bangi na kusajili watu katika kundi hilo haramu. Chichi Josephine, TV47.